Ni kwa sababu wanawake huwa wanaogopa sana kukosea. Hawa wanaume huwa wanaogopa sana kushindwa. Umegundua kwamba wanawake ndio wanapata shida sana kwenye fashion na trend, eh? Eh? Trend ikija mpya tu na wanayo. Wanawake huwa wanaogopa sana kukosea. Making mistake kwa wanawake ni kitu kigumu sana. Wanaogopa sana kukosea. Ndio maana wanawake wengi pia hawapo magerezani. Halo? Wanawake wengi mafisadi, wezi, wanaume. Kwa sababu sisi wanaume hofu yetu sio kukosea. Wanaume the end will justify the means. Na kukanyaga kichwa tutajua mbele ya safari. For as long as I'm getting a result. Kwa mwanamke anaogopa sana kukosea. Na kwa sababu mwanamke anaogopa sana kukosea, nafasi ya utawala huwa inamfanya anakuwa overwhelmed. Anakuwa drained. Ukimpa hapo nafasi pale juu pale kufanya maamuzi makubwa, atafanya, lakini every day atarudi nyumbani yupo so stressed and overwhelmed. Why? Decision kuzitoa siku zote ataziwaza sana kuliko wanaume. Ukikutana na bosi mwanamke, kumfukuza mtu kazi ni kipengele. Uongo kweli? Bosi mwanamke, mfanyakazi anawezekana akawa ana underperform, lakini yupo tumuendelee kumwangalia angalia. Yaani kwa kweli namuonea huruma huyu. Yaani hafanyi kazi lakini naonea huruma watoto wake. Yaani huyu jamani, si ajitahidi tu. Yaani kwa kweli, yaani na maisha yake yenyewe ya shida. Hivyo tukimfukuza kazi ataenda wapi? Hebu jamani, hebu mwambieni mwenzenu huyu jamani. Yeye anawaza kuhusu maisha yao yatakuwaje. Hawazi results. Kwa wakati mwingine pia wanawake wanakuwa perceived as weak pia kwenye maeneo, kwenye makampuni huko na mashirika. Hawa ni dhaifu. Sio kwamba ni wadhaifu. Ni kwamba kwenye wanamke wao they cannot function better here. They function better here. Hata kama ana nafasi, lakini angalau anatamani kuwe na kamamlaka kingine juu yake ambacho kanamhakikishia usalama, kama haina shida, wewe amua, sisi tutakukava likilipuka la kulipuka. Kwa hiyo haina shida, tupo hapa. Kwa hiyo anaweza akawa mwamba. Okay? Umegundua pia wanawake wengi kadiri anavyozidi kwenda juu. Okay, this is the fact ambao watu wengi hawajui. Kadiri mwanamke anavyozidi kwenda juu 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 kwenye nafasi ya social status au financial status, anazidi kuwa na hofu. Mwanaume kadiri anapozidi kwenda juu anazidi kuwa na confidence. Mwanamke akizidi kufanikiwa sana kwenye social status na nini na nini, anaanza kutafuta, anahakikisha ana namba ya RPC, ana namba ya hakimu fulani, ana namba yaani anaanza kuhakikisha amezungukwa na watu fulani hivi ambaye watu wakimwambia subiri wewe, nitakuitia mtu hapa. The pressure becomes too high, and that's the reason why kwa nini wanawake wengi huwa wakifanikiwa sana wanashindwaga kuendana na mwanaume aliyemuoa wakati wapo kwenye status ndogo, kwa sababu huyu mwanaume anashindwa kubeba weight ya pressure, ya stress anazokutana nazo kwenye nafasi aliyo nayo. Kwa hiyo anaanza kumuona mwamba ni useless. Na wakati mwingine wanasema wanawake wakifanikiwa wanakuwa na dharau sana. Hapana, si kweli. Ila akifanikiwa anaanza kuona mwanaume aliye naye sasa mume wangu hivi likitokea la kutokea anakucheki, anaona mi watu ninaokutana nao na mambo ambayo yanaendelea huko, wewe huwezi kutoboa. Anajikuta tu anaanza kuona kwamba you really cannot handle it. Kwa hiyo anaanza kujiinvolve na watu ambao wanaweza wakamhakikishia usalama wake, wanakuwa juu yake kidogo. Halo? Mnanielewa jamani? Mnaelewa vizuri? Hii nafasi hii akiwa pewa mwanamke ya kutawala hii, huwa hata wanaume wanachanganyikiwa kwa sababu wanashindwa kujua waadili naye vipi. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano mtu amepewa nafasi ya kutawala ni mwanamke na ana mume. Si ndio? Amekaa kwenye V8, haya akakaa siti ya mbele. Mume wake anakaa siti gani? Haiwezekani. Kwa sababu mwanaume kwa kawaida ni mtawala. Ndio maana ukishapewa hii nafasi ya kutawala, mume wako tunamtoa kwenye picture. Wewe utapambana naye huko kisirisiri. Hatutaki kumuona. Hakuna namna tunaweza kumpa heshima. It's just how system work. Tutamuondoa kwenye picture. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kukupigia saluti wewe mwenye mamlaka na huyo yupo.
Haifanyi kazi. Ni ngumu. Why? Because una mtu ambaye naturally ni mtawala na una mtu ambaye kapewa utawala na mamlaka fulani. So that is, there is a conflict there. Umenielewa? Ili kwamba huyo afunction vizuri, aliyopewa utawala na mamlaka, inabidi ile mamlaka ndio iwe juu yake kwa ajili ya kumkava. Wewe mwanaume inabidi tukutoe hapo. Utakutana naye nyumbani. Wewe kaa kule. Sasa mwamba umekaa nyumbani unamsubiria. Hiyo stress utakayoipitia, unajua nini kinatokea? Huyu amewekwa kwenye position ya huyu, huyu kawekwa kwenye position ya huyu. Hapo ndoa mtaiombea kweli, mtaiombea kweli, lakini lazima ivunjike. Ni ngumu sana. Sasa je, wanawake wasipewe mamlaka? No. Wapewe mamlaka na wapewe kutawala, lakini lazima huyo mwanaume aliyemuoa huyo mwanamke ajitahidi akaze misuli kweli kweli, ahakikishe ana uwezo wa kumhakikishia huyo mwanamke kwamba when everything is said and done, mwamba nipo hapa. Unapoandaa mtoto wako wa kike kutawala, tayari umeshamuondolea sifa ya kuwa mke wa mtu. Simple like that. Yeah. Ukishamwandaa kutawala mtoto wa kike, umemuondolea sifa ya kuwa mke wa mtu. Usipomwandaa mwanaume mtoto wa kike kutawala, ukamwandaa kutawaliwa, umeshamuondolea sifa ya kuwa mume wa mtu. Because in order for a man to be a husband, he must be a ruler. In order for a woman to be a wife, lazima awe tayari kukaa chini ya utawala fulani. Si mnajua maana ya ndoa? Hivi mnajuaga maana ya baba kumkabidhi pale kanisani? Mnajuaga maana yake? Au tunafanyaga tu? Baba, nani anamtoa huyo binti kwa huyo mwanaume? Tunakuletea mic pale, mimi Sukambi Deogratias namtoa binti yangu kwa fulani, alafu nampeleka madhabahuni namkabidhi. Unajua maana yake? Mamlaka hii inamkabidhi mamlaka hii huyu mtoto. Nguo, chakula, malazi, mavazi, tunahamisha jukumu tunapeleka kwa hii mamlaka. Kwa hiyo baba unajitoa kuanzia wakati huo, mwamba ana take over kunishi. Tunamkabidhi kwenye mamlaka nyingine. Why? Because primarily a woman has to be transferred from one authority to other authority. Maisha yake yanakuwa comfortable na anabarikiwa vizuri sana. So lazima awe na uwezo wa kufanyaje? Sasa kutawaliwa au kutawalika haifanyi mtu awe dhaifu. You have to be very clear on that. You can be tough, strong and powerful, but yet humble enough kuwa chini ya mamlaka ya mtu. Umenielewa jamani? Kwa hiyo shida ni kwamba hii dhana inakuwa associate na swala la kumkandamiza mwanamke. No, tunatakiwa kuwa empower wanawake to the maximum. They can have everything. Ila lazima wajifunze kwamba kuna position wakienda, they have to have that mindset ya kwamba hapa kuna hii mamlaka, alafu niwe mpole na mnyenyekevu wa moyo. How to act wisely. Otherwise, hii crisis ya ndoa tunayoiona sasa hivi wala sio kwamba ni bahati mbaya. Ni kwamba women empowerment ilikuja kufanya huyu ikampa huku, huyu ikamleta hapa. Cross multiplication, piup, tukapata talaka. Simple like that. Umenielewa jamani? Simple like that. Kwa hiyo msije mkaenda kuwakandamiza watoto wenu wa kike jamani. Nataka tu muelewe kwamba sasa kimsingi ni kwamba okay, labda kabla sijaondoka hapo, baba ni mtawala ndani ya nyumba, si ndio? Mama ni mtawaliwa. Mnaelewa? Watoto wa kike na wa kiume wanaistudy hiyo picha kutoka kwenu. So mtoto wa kike na wa kiume anamwangalia mama anavyotawalika, anajifunza kutoka kwake kwa habari ya kutawalika. Mtoto wa kike na kiume anamwangalia baba anavyomtawala mama, anajifunza hapo namna ya kutawala, si ndio? So a boy child anamwangalia baba anavyomtawala mama. A girl child anamwangalia mama anavyotawaliwa na baba. Kama mama atawaliwi na baba, picha linaanza. Nini kinatokea kwa mtoto wa kike? Kama baba anamnyanyasa mama, nini kinatokea kwa mtoto wa kiume?
Mawili. Ni either atajifunza kunyanyasa au atamchukia baba anayemnyanyasa mama yake. Either of the two. Is either atajifunza kunyanyasa au atamchukia baba anayemnyanyasa mama. Huyu mtoto wa kike anayeshuhudia mama hatawaliki, it's either naye hatotawalika huko anapokwenda. Umeelewa? Anajifunza hilo kwamba it's okay, mimi mwenyewe mama yangu alikuwa hivyo. Baadaye unashangaa wewe ulijikaza kaza, ulikuwa utawaliki, lakini angalau ndoa ilitoboa toboa miaka 20 30. Mtoto wako aliolewa tu pa baada ya miezi 6 akarudi na mabegi. Unamwambia umekuja kufanyaje? Mimi sitaki. Nini? Yule ni mnyanyasaji. Miezi 6. Umeona eh? Umeona. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wazazi tunao wajibu. Lakini ninachosema ni kwamba give the boy child the more power on this, give a girl child more information on this. Na usiruhusu sana mtoto wako wa kike ajihisi kwamba kutawalika ni tatizo, na huyo hapo usimuondolee confidence ya kutawala. Lakini habari njema ni kwamba wakati mtoto huyo anafundisha kutawala, kwa sababu ninyi ni mamlaka, angalau anaweza akafeel how it feels like kutawaliwa. Umenielewa jamani? Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume pamoja na kwamba anatakiwa afundishwe kutawala, lakini ni muhimu sana akafeel pain ya kutawaliwa. Kwa hiyo asipewe uhuru uliopitiliza, kwa sababu uhuru uliopitiliza unaweza ukamfanya akaona ni poa tu kuwanyanyasa wengine. Umenielewa jamani? Umenielewa eh? Kwa sababu mtu ambaye anatawaliwa anaheshimu watu ambao anawatawala, kwa sababu yeye anaelewa maumivu ya kutawaliwa. Umenielewa eh? Ndio maana kama unakutana na mwanaume hivi, wangapi hapa hawajaolewa bado? Wadada. Wadada ambao hawajaolewa mikono juu. Mpo, okay, sawa. Haya. Unakutana na mwanaume hana mchungaji, hana shehe, hamuogopi bosi, hamuogopi baba, hamuogopi mjomba, yaani haogopagi mtu yoyote. Alafu mchumba wangu atanioa. Hey, haya, all the best. Yaani haogopi mtu yoyote, wewe ndio mmeo mtarajiwa. Atakunyonga huko.